Wanaelekea kucheza dhidi ya Masri. Masri ambayo sasa hivi imeimarika, imemfunga Al Ahly, bingwa mara nyingi zaidi katika barani Afrika hapa. Lakini pia Piramidi ambaye sasa hivi ameonyesha upinzani mkubwa kwa Al Ahly, wote ameweza kuwafunga. Unavyomuona mtani wako Simba, mimi najua Mandieta wewe ni mtu wa mpira licha ya kuwa wewe ni shabiki wa Yanga. Unamuona Simba akienda kupata matokeo mazuri pale nchini Misri.
Mimi ninachosema, hata kama Simba ni mtani wangu, ila mimi ninawaombea dua. Mimi kama mimi, Simba washinde kwa sababu wamebeba bendera ya nchi. Hawajabeba bendera ya Simba. Hata kama wana uzoefu wa kufika nusu, kwa sababu Simba haina uzoefu wa kufika nusu mashindano makubwa kama haya.
Ndio.
Yeye tumemzoea anaishia robo. Sasa mimi ninachokiomba, nitaombea kwa Mwenyezi Mungu kule Simba ishinde, wakija Tanzania ishinde, kwa sababu wamekabidhiwa bendera ya nchi na sisi ni wananchi.
Kwa umekubali kwa upande wa Simba sasa hivi?
Nimekubali katika upande huu wa international match, mechi za kimataifa, Simba ashinde kwa sababu inaposhinda imeshinda bendera ya nchi.
Ndio.
Hata kama Simba ni wajinga, mimi najua Simba ni wajinga, lakini mimi naitetea ile bendera ya nchi kwa sababu ile bendera ni ya kwetu sisi, tumepigania uhuru tukaipata. Ina maana mimi namuombea Simba mechi ya Piramidi ashinde, akija hapa Mwenyezi Mungu Al Nassr anacheza na Al Nassr, na waombea Simba washinde, na wakija hapa washinde.
Anacheza dhidi ya Masri. Masri. Masri, Masri.
Hata kama wana uzoefu inabidi tuombee dua Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi mechi washinde. Na mimi niliwaahidi wakishinda nitawanunulia ng'ombe wale supu, kwa sababu matajiri wao ni wabahili, hawanunui ng'ombe kala supu. Mashabiki wa Simba wamekonda njaa. Sasa nitawanunulia ng'ombe wa milioni 1 wale supu. Naombea dua Simba washinde. Kwa hilo mimi sina tatizo kwa sababu wamebeba bendera ya nchi.
Una tatizo. Kwa uchezaji wa Simba ambavyo unavyouona, unaona kabisa anaenda kupata matokeo, na unaujua mpira wa wenzetu, wanacheza kama vile gusachia kwenda haraka haraka sana mbele.
Mimi ndo maana nikamuomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukimwomba Mwenyezi Mungu kila jambo litashindikana. Hata taila anaweza kupata hela akiomba dua kwa Mwenyezi Mungu. Simba najua ni mataila, ndio maana nikawaombea kwa Mwenyezi Mungu wapate ushindi. Na Allah atafanya wepesi, watapata. Tuwaombee hawa nao wafike finali. Tusiombee mabana hao kidogo wafurahi.
Wafurahi.
Kwa sababu Simba muda huu wamebeba bendera ya nchi yetu.
Ndio.
Wangebeba bendera ya Simba, mimi ningeambia hawa machizi twende wakafungwe, lakini kwa sababu wamebeba bendera ya nchi, Simba washinde ili nchi yetu itangazike, kwa sababu ile inapopepea ile ndio hatua ile tunatangaza nchi yetu. Ile ingekuwa tu bendera yao ile mashetani nyekundu ile, ningewaambia tu mabaya wafungwe. Mimi naiombea ile bendera ile.
Unaiombea ile
Bendera yetu ya ile ya kijani. Yaani zina rangi tatu zile, ukijumlisha na Zanzibar zinakuwa nne blue. Rangi tatu za njano, njano, nyeusi na kijani. So unazijua rangi za wananchi hizo? Hizo ni rangi za wananchi. Sasa mimi ni mwananchi, siwezi kusema Simba ifungwe kwa sababu wale wamebeba bendera ya wananchi. Simba wenyewe wanajua hii bendera tuliyobeba ni bendera ya wananchi. Sasa inabidi tuombe dua washinde.
Kwa sasa sakata ambalo inaendelea hivi, amuone kama mnawavuruga kisaikolojia, kama unawaombea wenzenu wafike mbali zaidi.
Hili sio sakata, hii ni sheria. Hili sio sakata, hii ni sheria. Sheria unasoma tu ifungwe, wanyang'anywe pointi wawe hapa basi.
Kwa unataka kuniambia kwamba endapo Simba asipofanikiwa kwenda, ili inaweza likachagiza, wakachagiza TFF, bodi ya ligi au nyinyi, kuharibu saikolojia ya wachezaji na viongozi ambao wasifocus na mchezo wa mbele.
Simba kwa kweli hawezi kuharibikiwa kisaikolojia kama unavyodai, kwa sababu mimi naamini kabisa Simba angeambiwa njoo uwanjani wangekuja kucheza dabi, lakini wamestopishwa, wangeenda vipi?
Ndio.
Hata hili swala la kunyang'anya pointi nayo limekaa vibaya, kwa sababu hata Simba atajitetea, utaninyang'anya vipi pointi wakati bodi ya ligi imeniambia nisije kucheza mpira?
Ndio.
Sababu wale wameambiwa hivyo, wameomba alafu nao wakaambia msije. Unaona? Ndio maana hapa TFF hapa wanachanganyikiwa wafanye nini, kwa sababu wao ndio wamesimamisha, sio Simba. Simba hana nguvu ya kusimamisha dabi, ila makosa ni ya bodi.
Ndio. Na.
Hata Simba kinyang'anywa pointi watalia na wao. Ndio maana mimi nikasema hawa wajiuzulu, sheria wameikanyaga, wajiuzulu. Simba mimi hata siwalaumu, siwezi kuwalaumu hata kidogo.
Walaumu. Simba hii alikuwepo Mpanzu, Ahoua, Mutale naona leo amerudi. Unaombea mazuri zaidi pale Masri.
Simba pale kitu kimoja tu ndo wamefanikiwa. Wana uongozi mzuri Mangungu. Yule Mangungu asimuache kwa sababu Mangungu sisi ni zaidi, si ni dunia nyingine.
Kuliko nyinyi.
Sababu injinia yeye ni rais wa Afrika. Timu zote za Afrika yeye ndio mwenyekiti. Unaona?
Sasa unapomzungumzia injinia huyu sawa sawa ni rais wa CAF, kwa sababu timu zote za Afrika ni za kwake. Nazungumzia level ya uongozi wa Simba kwa muda huu, Mangungu anawafaa. Kwa level ya Simba ya safari hii Mangungu anawafaa kwa sababu Mangungu ana uweledi mkubwa. Mimi namkubali sana Mangungu, ni kiongozi mzuri.
Mashabiki wa Simba wanaomtukana unawaambiaje?
Mashabiki wa Simba wanaomlaumu Mangungu ni wajinga, wana akili. Mangungu ni kiongozi mzuri, yule ameshawahi kuwa mbunge, ameshakuwa mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na uweledi.
Kavumilia mengi sana.
Mimi Mangungu namkubali 99%. 1% naacha, sababu nikitaja 100 nitakufuru. Lakini Mangungu ni kiongozi mzuri, sina wasiwasi wowote.
Ukitaja moja utakufuru.
Nikimaliza zote nitakufuru. Namwachia 99. Mangungu ni kiongozi mzuri. Hata uchaguzi ujao abadili katiba, yeye ndo awe kiongozi. Mangungu yupo vizuri.
Mangungu
Lakini tu bodi ya ligi tu ndo wanaharibu mpira.
wanaharibu mpira, lakini nyinyi hamna shida na watani wenu.
Wanaharibu sana sana sana. Sisi watani wetu wana shida. Hawana shida hata kama tumewafunga mara 4, wana furahi tusiwateja. Hii ilikuwa ya 5. TFF na bodi yao wakavunja. Hawa Simba wanafurahi tofauti na Jemedari Said anavyoongea. Ndio maana mimi nasema kwamba Jemedari Said
Anakwambia Simba lazima atafika mbali kuliko Yanga anavyoiona.
Jemedari sio mtu wa mpira, anapitwa na mtoto yule anaitwa Vansi sio nani Hansi. Hansi ana uelewa mkubwa wa kuchambua mpira. Yule Jemedari Said yule sio mchambuzi. Yule pale amekaa tu kutafuta watu kuizalilisha Yanga, lakini yule hawezi kuizalilisha Yanga. Mwangalie mtoto mdogo anakuja kwa kasi sasa hivi, huyu Hansi anampita hata yeye. Yeye kuna anachochambua ni roho mbaya tu na majungu.
Anakwambia hivi, ikitokea wazee, maana wazee wamekuja juu sana. Wazee wameshinikiza ili swala kwamba hatuchezi, endapo mkiingiza timu uwanjani, wale wazee watakuwa na maana gani? Anawauliza kama na mantiki hivi.
Kwani yeye anashindwa kuwaheshimu wazee? Kwani anajua wazee si baba zake? Mtu yoyote kwa sisi watu wa pwani, mtu yoyote aliyokuzidi umri akiwa ni mwanaume huyo ni baba yako. Akiwa mwanamke huyo ni mama yako. Sasa napowataja wazee kiholela ni ukosefu wa adabu. Sababu wazee ni watu wakubwa, wewe mkuzidi umri, sio kuwataja taja ovyo tu.
Ndio.
Ndio maana nikakwambia Jemedari hajui kuchambua mpira. Mpira wenyewe hajacheza. Wewe Kariakoo Lindi timu ya sokoni watu wameokotana tu. Na mechi amecheza 4 tu. Ndio maana mimi niliwapa ofa wanionyeshe Jemedari Saidi maendeleo yake ya mpira, wanionyeshe Jemedari Saidi akiwa mchezaji bora wa siku.
Ndio.
Mimi nitawapa 200,000. Mtu yoyote wa Lindi, mtu yoyote wa Mtwara, mtu yoyote anayemjua Jemedari Saidi, yaani anionyeshe tu kwa tunzo la Jemedari ni hili, mafanikio ya Jemedari ni hii. Jemedari unayomsikia hata timu ya taifa hajawahi kucheza. Kuna watu waliandika comment, oh, alimfunga Mwameja. Kwa nini kumfunga Mwameja ndo nini? Mwameja si alikuwa anafungwa kila siku na Yanga?
Anakwambiaje? Tuendelee na mechi za matamko ya wazee kwanza, kisha tarehe ikishatajwa kiwanjani tukutane kiwanjani. Lakini pia akasema nasikia wazee wa mnyama wamesema zilikuwa 7.
Wale wazee wa mnyama wale wanaishi, si ndio maana naongea na vyombo vya habari wanakohoa tu. Wanakohoa tu, hamna kitu. Unaona bwana? Sasa Jemedari sio mchambuzi. Ndio maana mimi namshauri, wewe Jemedari ameanza miaka mingi masuala ya mipira lakini bado hajatoboa. Yule aende VETA kasome.
Mmemsema sana naona hapo.
Mimi mwenzie nipo sasa, mimi sina elimu. Mimi nimesoma hadi darasa la 7. Nilipojishtukia nimesoma darasa la 7, nikaenda kuchonga vinyago Sabasaba pale Mtwara. Na sasa hivi mimi ni mtaalamu wa kuchonga vinyago, nachonga kinyago na posti kwenye mtandao Ulaya, nauza dola 3,500, nachukua hela natulia. Ndo kazi, yani ndo elimu ya vitendo.
Ndio.
Sasa hii elimu ya form 1, form 2, form 6 ulichosomea ukijui, unapoteza muda, nenda VETA kule. Mimi namshauri aende VETA, aende akajifundishe kuchonga vinyago kama nilivyofanya mimi. Kuliko kukaa pale unachambua mpira. Wewe mpira utapata shilingi ngapi? Kuchambua kwenyewe hujui. Na unachambua kitu gani? We mchambuzi gani duniani uliomuona anahitaja timu, anamtaja mchezaji huyu mfupi, mara anamcheza mchezaji yule mfupi ndio anacheza timu ya taifa. Je, we mchezaji mrefu mbona timu ya taifa hujacheza? Sababu Jemedari timu ya taifa hajacheza. Anionyeshe amevaa jezi ya timu ya taifa akiwa uwanjani anacheza mpira. Yule Jobu tumemuona mechi nyingi anacheza timu ya taifa. Jemedari Said hajacheza na wala taifa limtambue. Hakuna siku yoyote kiongozi wa nchi hii alioshika bendera akampa Jemedari Said kama mchezaji wa mpira.
Ndio.
Timu ya Kariakoo Lindi ni timu ya watu maskini, walala hoi, watoza ushuru pale Lindi, wauza dagaa na ng'onda.
Wewe utasema hiyo ni timu? Ha? Sio timu.
Jemedari anaokosea wachezaji wa Tanzania na ligi kwa ujumla, analeta uchochezi hivi.
Anajikosea yeye mwenyewe kwa sababu hao wachezaji ambao yeye anawa challenge kusema huyu mfupi, huyu sijafanyaje. Wale wachezaji matajiri wanalipwa hela kubwa.
Sasa hivi kahamia
Kariakoo Lindi mshahara ulikuwa shilingi 2000 kwa kipindi hicho.
sasa hivi kahamia kwa wazee wa mnyama, naona wazee wa Yanga wameshindikana.
Yule ameshafeli, atafute kazi.
Anatafuta kiki ulani.
Swala la kuchambua, wewe alipoanza muda mrefu anachambua mpira, mbona jawa maarufu? Watoto wadogo hawa kina Hansa wanakuja na kuwa maarufu. Mtoto mdogo huyo awe Alikamwe na yani yeye ni afisa habari anakuwa maarufu. Na wewe ukimfuata Jemedari Said eti kusema unanyoka, wewe unanyoka nini? Ni unafiki tu, wewe unyoki chochote.
Bwana Mandieta, shukrani sana.
Asante sana. Mimi naitwa Makonde, nawakilisha kanda ya kusini. Wachezaji wote wa kule nawajua. Jemedari sio mchezaji.
Jemedari sio mchezaji.
Jemedari sio mchezaji.
Bwana ni kauli ya mwisho ya Mandieta Mtumbadi Konde Boy nikiwakilisha. Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, tutakuwa umetisha zaidi.